Gachagua na mkewe Mchungaji Dorcas Gachagua miongoni mwa viongozi wengine hii leo katika sherehe za kuadhimisha mwaka mpya wa mwaka 2024 wamejumuika pamoja na wafungwa katika gereza la Nyeri.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza juhudi za kuharakisha mabadiliko ya huduma katika sekta nzima ya urekebishaji itakayopelekea kuboresha utoaji wa huduma kama ilivyopendekezwa na kikosi maalum cha kuangazia marekebisho katika idara ya polisi.
Kuchunga hao waungwana wetu ni kazi muhimu na tunatambua nyinyi sana, na ndio rais aliweka task force ya police and prisons reforms, tuangalie mambo yenu, maslahi yenu, na ripoti imetoka na rais ameikubali. July 1st this year tutaongeza mshahara yenu progressively within 3 years by 40%, ndio hata nyinyi muweke kitu kwa mfuko.
Gachagua amefichua kuwa serikali inalenga mabadiliko katika sekta ya utumishi kwa wote, huduma ya magereza ya Kenya na huduma ya kitaifa ya vijana ili kubadilisha maisha ya wafungwa kama tabia ya kuandaa kurejea katika jamii kwa kuongeza ujuzi kupitia taaluma mbalimbali.
I want to encourage you. President William Ruto and his government wameweka mikakati kabambe ya marekebisho katika our facilities. Tukuje hapa tubadilike, mambo ya ukulima, mambo ya manufacturing, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya furniture, mambo ya courses, ya kwamba ukitoka hapa uende uanze maisha upya.
I am running a dispensary here ambao ninapea dawa, nimeandika nurses, niko na clinical officer na niko na pia lab assistant ambaye mimi mwenyewe kama serikali ya county ninalipa kusaidia Bwana Onchiri. Ni kweli Bwana Onchiri? We continue working closely together kwa sababu hawa ni watoto wetu.
Kiongozi wa pili katika amri pia aliungana na katibu mkuu idara ya serikali kwa huduma za urekebishaji Salome Muhia, kamishna mkuu wa utumishi wa magereza Brigedia mstaafu John Warioba, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, seneta Wahome Wamatinga, viongozi wa kidini miongoni mwa viongozi wengine kuidhinisha sherehe hizo zilizowalete pamoja wafungwa wote katika gereza la Nyeri.
It would be our desire that this modern penitentiary ikuwe na modern workshop. Si tungependa hivyo? Tukuwe na modern workshop ambazo ziko na facilities za tailoring, za mechanization, za fabrication, za kutengeneza magari na kila kitu.
We remain seized to taking inmates through the rehabilitation programs such that when they leave this place, they get reintegrated back to the society without much difficulties.
Stanley Lugaria, Look Up TV.